Hiyo Ibra kuitwa chumbani na Harmonize alikuwa anataka amfanyie ampige miti. Na hayo hayo nilishasema watu wanaonekana wana shine, wanalala na mama zao wazazi. Ushanaelewa, wanafanya mpenzi wa mama zao ili washine kwenye mziki. Wanatoa kafara. Ndio maana Ibra alishawishiwa mtoe mamake mzazi ili ashine. Dogo akagoma. Haya yote nishayazungumza. Sasa hivi kila mtu anaelewa Konki Master ni msema ukweli, sababu yote niliyoyasema kipindi cha nyuma ndiyo yanaonekana, ndiyo yanatokea. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo
Sema ili nao zito sana ili. Inawezekana huu ugomvi uko serious sana. Mpaka Ibra anasema ulitaka nimtoe mamangu.
kwa mfano, nakumbuka kipindi kile mpaka Makonda aliingilia ugomvi wa Ommy Dimpoz na Diamond, unakumbuka? Ommy Dimpoz alisemaje? Alitoa kashfa moja kuhusu Mama Dangote na Diamond, si ndio?
Kumbuka.
Alafu Diamond yeye akajibuje? Ulilazimisha nikupumulie. Yeah? Ulilazimisha nikupumulie. Nikakataa.
Pumulia kisogoni.
Eh, yani kwamba mpige miti. Kwa hiyo Ommy Dimpoz alikuwa anataka afanye nini? Diamond ampige nini? Ampige miti. Kwa hiyo ndo hayo unayoyaona, kwa sababu na kipindi hicho Dimpoz alikuwa karibu na Diamond kila siku anashinda Madale kwa Madale kwa Madangote. Ndio walikuwa anashinda wote, wakina Shetta wote walikuwa anashinda kule.